Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika fani ya balagha, na leo tunakwenda kutazama aghradu tashbih, kwa maana malengo ya kufananisha. Unajua kufananisha kuna malengo mengi sana, eh? Kwa hiyo lazima ujue anayefananisha kafananisha kwa malengo gani. Tunakwenda sawa? Hili ndio darsa letu ambalo tunalisoma, na ni darsa ambalo mawahabi wengi wanaporoja poroja katika darsa kama hizi. Kwa lazima tuwe makini sana katika maarifa kama haya. Tusemeni insha Allah. Tunasema aghradu tashbihi kathiratun, kwa maana malengo au shabaha ya kufananisha, malengo yake ni mengi sana. Malengo ya kufananisha ni mengi sana. Minha ma yati, miongoni mwa hayo mengi ambayo ni malengo ya kufananisha ni haya yajayo. Miongoni mwake ni haya yajayo katika hali ifuatayo. Moja, bayanu imkani lmushabbahi. Lengo la kwanza hilo ni kubainisha uwezekano wa yule anayefananishiwa. Tunaona sawa? Kuna mtu anafananishiwa. Sasa uwezekano upoje wa hicho kinachofananishiwa upande wake? Sawa, hiyo inaitwa bayanu imkanil mushabbahi, kubainisha yani uwezekano wa huyo mushabbahi mwenyewe, kwa maana anayefananishiwa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Hiyo ni lengo la kwanza. Lakini lengo la pili, bayanu halihi. Lengo la kufananisha ni kubainisha hali ya mushabba, kwa maana huyo anayefananishiwa hali yake inakuwaje. Kule kubainisha lengo lake inakuwa katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Hii ni sehemu ya ngapi? Ya pili. Lakini ya tatu, bayanu miqdari halihi, ni kubainisha kiwango cha hali ya mfanano wenyewe katika hali ya namna moja au nyingine. Hayo ndio aghrad, kwa maana malengo ya kufananisha, sawa, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sawa. Na ya nne, takriru halihi, ni ripoti ya hali yake au kukubalika kwa hali yake. Unaweza kufananisha kwa lengo la kukubalika kwa hali ya hicho kinachofananishiwa katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Kanuni muhimu sana hii. Wengi katika kanuni hizi wanapotea, na ndio maana makelele yamekuwa mengi duniani, wakihisi wanajua, kumbe 0.0.0000. Hatari kabisa ndugu zangu. Kwa lazima tuwe makini katika. Kwa hiyo lengo la nne la kufananisha takriru halihi ni kupata ripoti au kukubali hali ya anayefananishwa katika anayefananisha katika hali za namna hiyo, kwa maana mfanano anafananaje katika hali ya namna moja ama nyingine. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana vizuri? Na mjitahidi kusoma kwa kuelewa na kufahamu, na msikubali hata siku moja kujikuta mnaingizwa katika hizi taaluma za ilmu bandia. Tunaelewana vizuri eh? Tukisema taaluma ya ilmu bandia tunakusudia hivi sasa kuna watu wanaojiita mashehe, zile halakati tena kama hizi, kwa maana darsa kama hizi sasa hivi ni chache sana. Kukaa wanafunzi wanahifadhishwa Qur'ani, kisha baadaye wanahifadhishwa hadithi, kisha wanahifadhishwa sira za Bwana Mtume, kisha wanahifadhishwa fiqhi, wanahifadhishwa balagha. Haya mambo kwa sasa hivi hakuna, yani ni machache sana. Wapo mashekhe ambao wanafanya kazi nzuri sana hiyo ya kufanya hivyo, lakini ni wachache sana katika hali za namna hiyo. Sasa balaa linakujaje sasa hivi? Kumekuja na ilmu bandia. Ilmu bandia maana yake ni nini? Ni mtu anakaa na simu yake au tablet yake au laptop yake. Akishakaa nayo ile, anachofanya ye kazi yake ni kuuliza maswali Google, sawa? Anauliza maswali. Je, ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim ni aya au sio aya? Anauliza wapi? Google. Akishauliza Google pale, Google anamletea majibu, kwa maana lile sanamu ambalo linaloitwa nini? Roboti, linalofanya linamletea majibu, kwa sababu Mayahudi namna walivyofanya, wamechukua yanayofanana na dini ya Kiislamu wakamezesha katika lile roboti. Uliza swali lolote unalotaka wewe, roboti litakujibu. Yaani kinachotakiwa wewe uwe tu na maarifa ya hiyo lugha ambayo unaulizia. Kama utaulizwa kwa Kiswahili utajibiwa hivyo hivyo kwa Kiswahili. Ukiuliza kwa Kiingereza utajibiwa kwa Kiingereza. Ukiuliza kwa Kichina utajibiwa kwa Kichina. Ukiuliza kwa Kiarabu utajibiwa kwa Kiarabu. Sasa inategemea na wewe unaijua lugha gani, yaani unaonaona angalau lugha gani. Sasa kuna baadhi ya watu wanaonaona angalau wanaweza kusoma soma na kutafsiri tafsiri ingawa vya ovyo ovyo hiyo lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo anachofanya anauliza. Akishauliza roboti linamletea majibu. Hapana, hiyo sio aya katika Qur'ani. Unaona hatari hiyo? Sio elimu alokuwa nayo huyo msemaji. Hiyo ni elimu ya nani? Ya roboti. Roboti ndo anatoa elimu, anasema hiyo sio. Aha, sio ushahidi napata wapi? Roboti anamwambia nenda kitabu fulani, nenda kitabu fulani, nenda kitabu fulani. Kunakuwa na orodha pale ya vitabu 5, 6, 10, 15, 20, 50. Sawa. Sasa anachokifanya huyu, sikashapata maelekezo kutoka kwa nani? Kwa roboti. Anachokifanya anakwenda katika vile vitabu na laptop yake au tablet yake au simu yake, anachukua yale sasa, naye anakaa pale. Roboti huyo sasa anakaa pale, nimekwambieni haimo hii.
Ukitaka kujua hilo angalia hapa, pa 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 pa, anabonyeza bonyeza pale, yanakuja yale maandishi ya kile kitabu. Sio kasoma kwa shekhe au ni jitihada zake kasoma vitabu, sio. Ni mwalimu robot ndo kamuelekeza hapo katika hizo kurasa. Kwa hiyo naye anaenda kuangalia zile kurasa, anakuja kutolea mishipa ya shingo, shekhe mimi. Ah! Sasa hii ni elimu bandia. Ukitaka kujua kama ni elimu bandia, weka funge kale ka laptop kake kale mbap, alafu mwambie njoo sasa uone shughuli. Sasa mashehe wetu zamani walikuwa wanajua kabisa kuna hatari itakuja baadaye ya staili hizo. Ndio maana walikuwa sisi tumehifadhi, tulikuwa tunahifadhishwa hadithi za Bwana Mtume katika Mukhtarul Ahadith, hadithi 2000 za Bwana Mtume Muhammad tumehifadhishwa sisi katika Mukhtarul Ahadith. Sasa kuwa hii ni hadithi dhaifu au ni sahihi, hicho ni kitu kingine. Lakini kwanza unahifadhishwa matni ya hadithi yote inakaa wapi? Kichwani. Leo hayo yapo? Mtu anakaa pale na laptop yake, shekhe yeye kwa kuelekezwa na nani? Na mwalimu robot. Hili tatizo hili. Kwa hiyo yote ukiona hii ni hatari, mimi najua sana. Ni mwalimu robot na kile kinani alichokuwa nacho pale. Wala usifikie eti ndo anajua sana vitabu, hana lolote analojua huyo mtu. Hana chochote anachojua katika vitabu, kwa sababu yeye anaelekezwa tuna roboti. Ukitaka hiyo kitabu fulani, kitabu fulani, sio kavisoma. Kwa hiyo anakwenda pale alipoelekezwa na nani? Na robot. Na bahati mbaya wakati mwingine inawezekana hapaelewi pia panakusudia nini. Huu ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo inaitwa ilmu bandia. Watu wenye ilmu ya hakika kabisa ni yule ambaye humkuti akikaa akishika laptop yake, yeye anatoa masala. Tazama mashekhe, wapo mashekhe wengi, mashekhe zetu kina Shekhe Mziwanda, waangalie kina Shekhe Alhadi, yani Walidi Alhadi, waangalie kina Shekhe Uthman Khamisi, waangalie kina Shekhe Samir, waangalie yani utabaini kuna mashekhe ambao ukimuona tu namna anavyosimama, namna anavyotoa yale masala, unajua kabisa huyu ni shekhe kasoma, ana ilmu isiyo ilmu bandia. Na kuna wale watu sasa, yeye hata kwenye hutuba lazima awe na tablet. Hutuba ya Ijumaa lazima awe na tablet au na. Sasa huyu ni ilmu bandia. Wewe ukitaka kujua, funika kale kalani kake pap na hutuba hakuna hapo, haifanyiki mzee. Na hata ikiwezekana kabahatisha bahatisha kufanya, utatoa makosa zaidi ya 16,000. Hiyo mistari yake mitatu ambayo kabahatisha bahatisha kufanya, utatoa makosa 10,000 na ngapi? Kwa nini? Kwa sababu hamna humu kichwani, ni elimu bandia. Sasa wazee wetu na mashekhe zetu walikuwa wanafanya kazi kubwa ya kupambana na ilmu inayoitwa bandia. Maana kuna ilmu bandia alafu kuna akili bandia. Sasa hivi watu hawahifadhi tena vitu humu. Kwa nini hawahifadhi? Wana akili bandia. Ana kilaptop chake kaweka mle vitabu vyake 15 20. Sio anavihifadhi kichwani. Vitabu vinahifadhiwa kwenye nini? Kwenye laptop au kwenye simu yake. Si akili bandia hiyo? Hiyo inaitwa akili bandia katika hali za namna hiyo. Kwa sababu akili sahihi ni ile inayohifadhi yenyewe. Ndio maana Al-Manfuluti akasema njia za elimu ziko ngapi? Moja katika hizo akasema hifdhuhu, ni kuihifadhi hiyo ilmu kichwani, sio kuweka kwenye laptop. Sasa hivi kweli hiyo masuala ya ilmu ya laptop au ya simu anashindwa nani sasa? Sisi wote ni wanavyoni kama ndio hivyo. Anashindwa na hata wewe hapo ukichukua laptop yako swali lolote ukauliza kwa lugha yote linakuja. Ndio elimu sasa hiyo. Sasa kwa hiyo katika jambo la nne ni takriru halihi. Someni kwa kuelewa, sawa? Ni kukubali hali ya almushabbahi. Na jambo la tano, kwa maana lengo la tano la tashbihi la kufananisha, tazyinu almushabbahi au takbihuhu. Lengo la kufananisha ni nini? Tazyinu almushabbahi ni kumpamba anayefananishiwa, anayefananishwa, sawa? Au takbihuhu, au kumharibia. Kuna kumpamba na kumharibia, ndio malengo yanakuja katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukisema huyu ni kama Firauni, maana yake unakuwa umempamba, umemfanyaje? Malengo ya mfanano huo ni nini? Kumpamba au kufanyaje? Ndio tazyinu Sawa, almushabbahi au takbihuhu, kuna kumpamba yule mushabbahi au kumfanyaje, kumharibia tu. Kwa hiyo malengo ya tashbihi ni mengi, na haya ni miongoni mwa hayo malengo mengi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo tutaanza kuchambua moja moja, na leo tutaanza bayanu imkani almushabbahi. Tunakwenda sawa? Ili tuweze kufahamiana kwa ufasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Epukaneni na elimu bandia, epukaneni na akili bandia, hifadhini ilmu kichwani. Alilmu bima hufidha, ilmu ni ile ambayo imehifadhiwa katika kichwa. Tunakwenda sawa? Sio mia hatari. Ukinipa dakika 10 nitakuletea majibu mazuri mazuri. Haya, dakika 10 hizo unaingia kwenye Google yako, namuuliza mwalimu roboti. Utaleta majibu, lakini sio elimu yako, huna elimu wewe. Ungekuwa nayo wewe wala hata usingepata tabu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya, al-aghradu al-madhkuratu fil qaida, malengo haya yaliyotajwa katika kanuni, haya malengo yaliyotajwa katika kanuni, tarji'u jami'uha kama tara ila almushabbahi, yanarejea malengo hayo yote kama jinsi ambavyo ilivyo unavyoona ila almushabbahi, kwa yule ambaye ni mushabbahu, anayefananisha katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Tunaelewana? Al-aghradu almadhkuratu fil qaida, malengo yaliyotajwa katika kanuni, tarji'u jami'uha, yanarejea yote hayo malengo, kama tara ila almushabbahi, kama unavyoona katika yule anayefananisha katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Wa hadha huwa alghalib, na hili jambo la namna hii ndiyo kawaida ya tashbihi namna ilivyo. Malengo huwa yanarejea kwa mushabbahu, sawa? Si tunaona kuna mushabbahu, kuna mushabbahu bihi, kuna wajhu tashbihi na kuna adatu atashbihi, si ndio? Vitu vinne. Sasa mara nyingi sana namna ilivyo kawaida huwa malengo yote yanarejea kwa nani? Almushabbahu, yule ambaye anayefananisha. Tunakwenda sawa? Waqad yarji'u ila almushabbahi bihi, kuna baadhi ya nyakati huwa inarejea kwa mushabbahu bihi, anayefananishiwa. Tunaelewana vizuri? Au kinachofananishiwa. Kuna wakati malengo huwa yanarejea huko, na hiyo inaitwa tashbihul maqlub, sawa? Wadhalika fi tashbihi almaqlub, na hii sasa inapatikana katika tashbihul maqlub, yani tashbihi iliyogeuzwa katika hali za namna hiyo, sawa? Kwa sababu siku zote almushabbahu inatakiwa awe aqwa wa adhhara min mushabbahi bihi minhu fil mushabbahi, sawa? Kwa hiyo katika mazingira kama haya tunakwenda sawa. Sasa tunaingia katika kanuni ambayo tunaichambua leo. Kanuni hiyo inasema bayanu imkani lmushabbahi, lengo la kuleta tashbihi, mfanano. Bayanu ni kubainisha, imkani uwezekano, almushabbahi wa huyu ambaye au hichi kinachofananishwa. Hichi kinachofananisha, je, kinawezekana? Ndiyo malengo yanakuja kwa ajili ya kubainisha kunawezekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Dhalika, hiyo kanuni inaitwa bayanu imkani lmushabbahi. Dhalika, hali ya namna hiyo, hina yusnadu ilaihi amrun mustagharabun, ni pale ambapo linapochegemezwa kwake jambo, lakini jambo hilo linashangaza. Panaweza likachukuliwa jambo kikapewa kitu au mtu au jambo, lakini jambo lile au mtu yule au tukio lile likawa linashangaza. Ndio tunasema dhalika, yote hayo yanakuwaje? Hina yusnadu ilaihi amru, hina Yusnadu ilaihi amrun mustagharabun, ni pale ambapo linapochegemezwa kwake jambo linaloshangaza. Tena la tazulu gharabatuhu, hauondoki mshangao wake, hauondoki mshangao wake, illa bidhikri shabihin lahu, isipokuwa ni kwa kutaja kinachofanana na huo mfanano wa mwanzo katika hali za namna hiyo, ndio mshangao unafanyaje? Unaondoka. Tunaona sawa? Hii bayanu imkani lmushabbahi, maanake kubainisha uwezekano wa mushabbahi ni nini. Dhalika hina yusnadu ilaihi amrun mustagharabun la tazulu gharabatuhu illa bidhikri shabihin lahu. Anasema ni kwamba ni kutegemeza katika jambo ambalo jambo hilo linashangaza na hauondoki mshangao wake isipokuwa kwa kutaja mfanano wake. Ule mfanano wake ukitajwa, ndipo unakuja kuondosha ule mshangao katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukiona kuna sehemu yoyote ina tashbihi, lazima kwanza ujue hii ni tashbihi gani, gharadhu tashbihi, malengo ya tashbihi yenyewe ni yepi. Ukishayabaini malengo ya tashbihi yenyewe, basi kadhalika ikiwa ni imkanu, ikiwa ni imkanu lmushabbahi, basi hapa utajua kuna amrun mustagharabun ambalo jambo hilo haliwezi kuondoka isipokuwa lazima patajwe shabihun lahu, sawa, patajwe mfanano wake katika hali za namna hiyo. Naona sasa mnanielewa vizuri eh? Qala al-Buhtari, anasema mwamba huyu anaitwa al-Buhtari, mtaalamu wa masala ya mashairi, lakini na bingwa katika balagha. Sikiliza mwamba anasema hivi, anasema danin ila aidi lufati wa shasiun an kulli niddin fi nnada wa dharib kalbadri afrata fi luluwi dawuhu lilusbati sarrina jiddun qarib. Ndio miamba bana, tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tuletea Kiarabu chako cha kugugo na tuna haunahau twa kugugo ilillahi, eti mtu kagugo, mwalimu roboti kamwambia alam harfu jarri lilmilki, naye anakurupuka. Wallahi ni hatari sana. Tunakwenda sawa? Nitarudi hapa katika tafsiri ya haya maneno ili tuone. Tunasema wasafa al-Buhtari, amesifia huyu mwamba Buhtari. Amemsifia nani? Mamduhahu, yule anayemsifia, yani kamsifia msifiwa wake. Sawa, fil baiti alawwal, katika hii beti ya kwanza, danin ila aidi lufatin wa shasi', yupo karibu sana na mikono ya watu walio maskini sana, lakini yeye yuko mbali sana. Unaona, yupo karibu sana na mikono ya masikini, lakini mwenyewe yuko mbali. Ona kama kuna sifa mbili zinapingana eh? Karibu alafu mbali, mbona ni sifa mbili mutadaddani hizi zinakinzana, inakuwaje sasa? Sasa sikiliza, wasafa al-Buhtari mamduhahu, Buhtari huyu amemsifu nani? Mamduhahu, yule ambaye msifiwa wake, fil baiti, katika beti al-awwali ya kwanza ile, sawa. Katika ile beti ya kwanza ndo anasema yuko mbali, yupo karibu sana na mikono ya watu walio mafakiri au maskini, lakini washasiu, na daraja yake ni kubwa, yuko mbali kabisa na wao, ndo maana yake. Sasa ndo anasema amesifia katika beti ya kwanza biannahu qaribun lilmuhtajin, ya kwamba yupo karibu sana na wanaohitaji, sawa. Lakini baidul manzila, lakini daraja yake ni kubwa sana, iko mbali na wao kabisa katika hali za namna hiyo. Yani kuna vitu viwili, kuna ukaribu na umbali wakati huo huo mmoja. Unanielewa vizuri eh? Haya, tena uko daraja hiyo bainahu wa baina nudharaihi, baina yake na baina ya wale wa maskini, sawa. Fil karami baunun shasi'un, katika ubora na ukarimu, baunun shasi'un, Ni tabaka kubwa kabisa, yani pana, mbali mbali, ndio maana yake katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Hata inakuja hapa sasa, sikiliza watu wa balagha walivyokuwa mafundi hawa. Anasema walakinna albuhtaria, lakini huyu mwamba Buhtari, hinama ahsana, pindi ambapo alipofanya vizuri, annahu wasafa mamduhahu, yeye amemsifia msifiwa wake, biwasfaini mutadaddaini, kwa sifa mbili zinazokinzana. Tunaona sawa? Huma alqurbu walbu'du, hizo sifa ni ukaribu na umbali, sifa mbili zinazofanyaje? Aya, arada an yubayina laka, akataka kukubainishia anna dhalika mumkinun, hizo sifa mbili zote zinawezekana zote. Aya, wa an laisa fil amri tanaqud, na wala hakuna kukinzana hapo katika hilo jambo. Kwa hiyo wale wenye akili ndogo na elimu za kugugo na wenye elimu za bandia wataona hapa kuna nini? Kuna tanaqud. Lakini kwa watu wenye ilmu ambazo tumekaa kwa wazee tukasoma tukachukua vitu tukahifadhi, maarifa ndo kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Haya, baada ya kuona hali ya namna hii alifanya nini Buhtari? Sikiliza al-Buhtari namna aliyofanya. Fashabaha mamduhahu, akamwekea tashbihi msifiwa wake, sawa, bilbadiri na nini na mwezi, danin ila aidi lufati wa shasia, yupo karibu sana na mikono ya maskini na daraja yake iko mbali sana na watu hao. An kulli niddin fi nada wa dharibin, kwa kila aliyemsogelea au aliyemnyoshea mkono, sawa, na kadhalika naye akatoneshea mle katika mkono wake, wa dharib, lakini kadhalika na akawa ni mtu ambaye bila shaka ni mkarimu katika upande wao, yuko mbali lakini mkarimu. Tunakwenda sawa? Haya, tunapataje sasa, tunaondoshaje mshangao wa umbali na ukaribu? Anasema kalbadri, kama mwezi tu, sawa. Afrata fi uluwi, ulio mbali sana huko juu. Wa dhauhu lilusbati sarina jiddun qarib, lakini mwangaza wake unatembea pamoja na wale watembea kwa miguu nyakati za usiku. Unaona jambo hilo? Mshangao sasa hapo unafanyaje? Umeondoka kwa sababu dhikri shabihin lahu, kwa kutajwa mfanano wake. Tunakwenda sawa? Naona sabo mmekaa sawa sasa. Ule umbali na ukaribu mmeshaona. Kumbe mwezi uko kilomita 380,000 na kidogo huko, lakini bado unashirikiana na watembea usiku, mwangaza wake upo, unashirikiana na watembea usiku. Basi huyu bwana pia kuwa yuko mbali kidaraja haina maana msaada wake kutofika kwa maskini. Kwa hiyo umeondoka nini? Mshangao katika hali za namna hii, sawa. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini sana pale ambapo unapotazama gharadhu tashbihi, malengo ya kufananisha, ukabaini kwamba imeletwa hapa kwa ajili ya kufananisha. Kwa nini? Libayani imkani almushabbahi, kwa kubainisha uwezekano wa mfanano kwamba inawezekana katika hali za namna hiyo. Tunaenda sawa mzee? Tunaelewana vizuri eh? Haya, ukisikia kwamba ipo karibu sana na mikono ya waombaji au mafakiri au maskini, lakini daraja yake mwenyewe iko mbali sana, sawa. Kwa kila yule ambaye bila shaka anayenyoosha mkono na kuomba, lakini kadhalika naye akamtoneshea, akamwekea katika mkono unaoomba, wadharib, lakini kadhalika na ukarimu akaudhihirisha katika hali za namna hiyo. Haya, sasa hapa tunashangaa yuko mbali na yuko karibu. Kwa hiyo hapa mshangao unakuwa upo. Tunaondosha mshangao sasa. Kalbadri, anavyofanya huyu bwana ni kama mwezi. Mwezi unafanyaje? Afrata fi uluwin, ulio afrata fi uluwi, ulio juu katika masafa marefu kabisa. Wa dhauuhu, lakini mwangaza wake alilusbati sarina jiddun qarib, unaambatana huo mwangaza wake na watembea kwa mguu nyakati za usiku. Tusemeni la ilaha illallah. Mshangao umekufa kifo cha kawaida. Kwa hiyo hii tashbihi imekuja kwa nini? Liimkani, yani libayani imkani almushabbahi, kwa ajili ya kubainisha uwezekano wa huo mfanano kuwa upo. Unaweza kuja mfanano wa hali ya namna hiyo na hakuna tatizo katika hali za namna hiyo.
Tunajua sisi ambao hatuna ilmu za maroboti. Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Haya, kwa hiyo huyu bwana akasema, wala akasema katika hali za namna hiyo, sawa. Akaja hapa akasema hapa amefanya vizuri, ahsana annahu wasafa, amefanya vizuri ya kwamba amemsifia mamduha, yule msifiwa wake, biwasfaini, kwa sifa ngapi? Mutadadaini, zinazofanyaje? Zinazopingana. Huma alqurbu walbu'du, ni ukaribu na umbali. Arada an yubayina laka, alitaka kubainishia anna dhalika mumkinun, ya kwamba hilo ni jambo linawezekana. Wa an laisa fil amri tanaqud, na hakuna katika jambo hili msuguano au yani mkanganyiko, hakuna mkanganyiko hapo, yani kule kutanaqud kwa maana kukinzana hakuna. Sawa. Fashabaha, ndio akaweka tashbihi sasa, kalbadri, ndio tashbihi yenyewe. Sawa. Mamduha huyu msifiwa wake, bilbadri, kamwekea tashbihi, kamfananisha na nini? Na mwezi. Alladhi, mwezi ambao huwa baidun fi samai, upo mbali sana. Wapi huko? Mbinguni. Walakinna dhauahu, lakini mwangaza wake qaribun, upo karibu. Kwa hiyo daraja yake, cheo chake ni kikubwa, lakini msaada wake kwa watu unafika. Ndiyo maana yake katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Jiddan, tena karibun jidda, mwangaza wake uko karibu sana. Lisairina billaili, kwa wanaotembea nyakati za usiku. Tuambie sisi watembezi wakati wa usiku tunajua sawa. Wa hadha ahadu aghradi tashbihi, na haya ni moja katika malengo ya kufananisha. Wa huwa bayanu imkani almushabbahi, nayo ni kubainisha uwezekano wa huyu anayefananishiwa kuwa hivi. Panawezekana kama mwezi uko mbali lakini mwangaza wake watu wanapata, basi pia nawe unaweza ukawa mbali lakini msaada wako unafika. Kwa hiyo ni jambo ambalo imekuja kuondosha mshangao katika hali ya namna hiyo, baada ya kutajwa mfanano wake katika mazingira kama haya. Hiyo ndo balagha ujue. Kwa hiyo usipoijua balagha, utasoma maneno ya Allah, utasoma maneno ya Mtume, utasoma maneno ya wanavyoni, alafu utapandisha mabega juu, kumbe hakuna jahil kama wewe, murakabu kabisa, tena tarkiba mazjia. Nakumbuka wakati tuko darasa la tatu pale Rahmani hatari kabisa Sheikh. Tulikuwa kuna kanuni moja tunaipenda sana katika nahau. Ile kanuni inaitwa, nafikiri ni katika kanuni za tamyiz kama sijakosea, tarkib zile. Tarkib kuna ile ambazo hizi murakkab almazjia, hatari sana shekhe. Allah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Kwa hiyo haya ndiyo mambo jinsi yalivyo, na leo tumetazama bayanu imkani almushabbah, kwa maana kubainisha uwezekano wa huyu mushabbahi. Inawezekana akawa mbali lakini bado umbali wake ukawa na faida, na kuna mwingine inawezekana akawa karibu lakini ukaribu wake hauna maana yoyote katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo inshallah tuyasome haya kwa kuyaelewa. Mwenyezi Mungu tunaomba atupe ufahamu mzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo inshallah darasa lijalo tutakwenda kutazama bayanu halihi, kubainisha hali ya huyo mushabbahi. Kwa sababu malengo ya tashbihi tumeona malengo ya kwanza ni kubainisha nini? Uwezekano wa almushabbahi, wa huyo anayefananishwa kwamba panawezekana. Sawa? Inaweza ikaja tashbihi kwa lengo hilo. Kwa mfano nasema huyu bwana yuko mbali lakini ana msaada na watu. Sasa watu watashangaa, yani yeye yuko mbali, anasaidiaje hawa watu katika hali ya namna hii? Alafu mtu anatoa anasema, ni kama mwezi tu, ni kama mwezi tu, uko mbali sana lakini mwangaza wake hapa ardhini unafika. Sasa anapata shida gani ya kuona, kuamini kwamba kumbe kunawezekana? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwisho kabisa niendelee kutoa tu wasia na malizia hapo kwa wasia. Narudia tena, epukaneni sana na elimu bandia. Wengi mtakuwa hamjanielewa, lakini mtaelewa ipo siku. Elimu bandia na akili bandia na ujuzi bandia, epukaneni sana na hivyo vitu. Mashekhe walikuwa wanawahifadhisha watu hadithi, yani yale masomo ya halaqat Kwa maana watu wanakaa wanapewa maalumat sira ya Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
watu wanahifadhi. Sisi tulikuwa tunahifadhi zamani, tulikuwa tuna vitabu vinaitwa tu vitabu twa sira tudogo tudogo hivi. Kabla ya Khulasat Nurul Yaqin tulikuwa tuna tu vitabu tungine tudogo tudogo, ndio tulikuwa tunaanzia kusoma uto tu vitabu, alafu baadaye tunakuja Khulasa. Tulikuwa tunaihifadhi ile Hidayatul Atfal au Hadiyatul Atfal, tulikuwa tunaihifadhi kichwani, tunahifadhishwa kabisa yani. Na kuna siku maalum ya kuaridhi, lazima uende pale kwa mwalimu, mwalimu anakusikiliza, unaanza pale kutiririka Muujizatul anbiya, miujiza ya manabii, unaanza muujiza mmoja mmoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muujiza wake ulikuwa kadha, mtume kadha muujiza wake ulikuwa kadha. Unaanza unasoma pale kwa Kiarabu chake chote nani pale, mwalimu anakusikiliza mpaka uhifadhi, ndio unahama somo kwenda somo jingine. Zile ndio ilmu. Sasa tunaelewana vizuri? Sasa hivi sio hivyo, ni mtu ikishafika wakati ana uwezo wa kusoma maandishi ya Kiarabu, na bahati mbaya sio nzuri, bahati mbaya akawa anaweza kutafsiri tafsiri vya ovyo ovyo, basi yeye kazi yake anachokifanya ni kuingia Google. Ingia pale Google, anauliza maswali. Swali langu ninalouliza, je, hii qad ni harfu gani? Robot anamletea majibu, qad harfu taqlil, inaweza ikawa taqlil sawa, analeta pale at-taqlil. Ehe, nikitaka kwa ushahidi, maana naweza nikauliza umetoa wapi? Robot anamwambia nenda kitabu fulani ukurasa fulani, kitabu fulani ukurasa. Kwa hiyo msikiona zile mwembe, angalia hichi ni kitabu fulani ukurasa namba fulani. Google hiyo mzee, robot huyo. Sio kwamba yeye ana ilmu mtu huyo, maanake ile ilmu inayosomwa pale ni ilmu ya nani? Ya robot. Sawa. Kisha baada ya kusoma ile ilmu ya robot anatoa mishipa ya shingo na kuvimba. Sasa fanya tu kitu kimoja, funika kale ka laptop. Wallahi nakwambia, huu ndo ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Funika kale ka laptop pap, mzee, yale uliokuwa unayasema rudia sasa uone shughuli. Ndio panapoanzia ubaya katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni hatari sana. Mwisho kabisa mimi niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.